Na hichi ndicho kikosi cha Simba Sports Club dhidi ya Azam FC katika Mzizima Derby, mechi ambayo inakutanisha miamba wa soka pale uwanja wa Benjamin Mkapa DS Stadio. Yes, Yakuba Suleiman goalkeeper nambari 1 ambaye atasimama mpaka pale ambapo Pin-Pin Camara atarejea katika milingoti yake baada ya kuwa amefanyiwa upasuaji wa goti. Kwa hiyo Yakuba Suleiman ndio goalkeeper nambari 1, lakini Shomari Salum Kapombe full back right, mtu mzima atakuwa katika kiwanja, lakini pia atakuwa katika upande wa kulia wa beki ya Simba Sports Club. Huyu ni mzoefu miaka 12 akiwa na kikosi cha Simba katika ubora wa hali ya juu, first 11 ikiwa imekubali kweli kweli, huku pia akiwa kama kapteni wa timu. Lakini Anthony Mligo badala wa Mohamed Hussein Zibo Junior ambaye kwa sasa yuko Young Africans atacheza fullback left, yani beki wa kushoto wa Simba Sports Club, na ndiye ambaye atakamilisha formation ya beki za pembeni, yani fullback right na left, Shomari Salum Kapombe na Anthony Mligo. Beki wa kati Rushine Delok, yani The Lock center back, beki wa kati namba 5 ambaye atasimama pale katika hali ya utulivu mzuri zaidi. Lakini changamoto ya Rushine De Reuck ni moja tu, kwamba ni mtulivu, lakini pressing zikifanyika za maana ni mwepesi sana kubi harassed na kuachia mipira au kujichanganya. Hili limeshuhudiwa katika mechi kadhaa za kimataifa, yani Petro de Luanda na ile ya kule Stade Malien. Chamou Karaboue center back pia namba 4 ambaye anacheza na Rushine De Reuck, lakini changamoto naye pia ipo kwenye nguvu na mbio, yani spidi ni ndogo sana ambayo pengine inamwangusha katika matendo ambayo anatakiwa kuyafanya haraka mpaka kufikiwa baada ya pressing zinapokuwa kali. 4 hiyo hapo imetengenezwa backline, mstari wa mabeki wanne ukiwa Shomari Salum Kapombe, Rushine De Reuck, Chamou Karaboue pamoja na Anthony Mligo. Yusuf Kagoma back again kurejea tena katika kiungo chake hold midfielder, dimba la kati la chini kama kiungo mlinzi ambaye ni hold midfielder. Mara mwisho alionekana katika mechi ya fainali ya Simba dhidi ya RS Berkane baada ya kupewa umeme. Aya, huyu Nabi Kamara attacking midfielder pia na atacheza juu ya Yusuf Kagoma kuweza kutengeneza rhythm au formation ya viungo wawili wa chini ambao watahold, watalinda eneo la chini. Kumbuka kwa Azam FC nao ni timu ambayo inacheza kwa ubora wa hali ya juu na ina wachezaji ambao wameenea kweli kweli na inashambulia na kufanya pressing za maana. Kwa hiyo mfumo utakubali. Kibu Dennis Prosper left winger, winga ya kushoto ambayo inategemewa kufanya makubwa zaidi katika mechi nzito na mechi kali za namna hii. Hizi ni za Kibu Dennis Prosper. So Kibu Dennis atakuwa hapo kwa ajili ya kuendeleza moto ule ule. Kumbuka hii ni mechi ambayo kwanza ni dabi, lakini pia ni mechi ya kutaka pointi 3 kwa timu zote mbili, huku Elie Mpanzu Kibisawala right winger, winga ya kulia nayo ikiwa pale. Lengo kubwa tu ni kutaka kuhakikisha kuwa wanapata kile ambacho wanakitafuta. Elie Mpanzu kiwango chake bora sana, ingawa watu wamekuwa wakimbeza, lakini changamoto za Simba zipo kwenye positioning awareness za wachezaji pale juu, ndio maana nafasi nyingi zinakosekana, ila Elie Mpanzu anapika sana na anatengeneza sana. Bwana mdogo Toto Tundu Abraham Morris, kipaji kikubwa sana huyu atakuwa katika nafasi ya kiungo mshambuliaji kama ambavyo watu huwa wanapenda sana akicheza kiungo kuliko kucheza winga, lakini pote akicheza ni matatizo, ni balaa, ni shida. Yes, na atakuwa katika eneo lile pale 4 2 3 hiyo hapo imeonekana. Striker mmoja atakuwepo hapo juu, nadhani hapa kocha ataanza na Black Lion Jonathan Sowah namba 9 halisi kabisa kutoka katika ardhi ya Malkia Liti, lakini kutoka kule Ghana leo yupo na Simba Sports Club. Huyo amekuwa na mwendelezo mzuri katika mechi iliyoisha. Yes, alipachika bao pia goli la pili baada ya goli la kwanza lililofungwa na Abraham Morris, goli la pili yeye, goli la tatu lilifungwa na Mohamed Bajaber. Yes, ndio hivyo ambavyo inakuwa na kikosi cha Simba katika ubora wake ndivyo ambavyo kitasimama. Jonathan Sowah, yes, kiwango bado hakijawaka vizuri, lakini inawezekana tumechelewa kumjua au tumemkalili kwa mechi kadhaa ambazo tulizokuwa nazo kule ile Black Stars, lakini formation ya Simba ndo hiyo 4-2-3-1 inamalizika hivyo. Tukutane Benjamin Mkapa, Simba Sports Club na Azam FC.